Kwa maana ninabeba ishara zake Kristo mwilini mwangu. Ndugu zangu wapendwa, hayo maneno aliyatamka Mtume Paulo ni maneno ambayo tunaweza kuyatamka pia kuhusiana na Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Mtakatifu Paulo hatujui alitaka kusema kitu gani, lakini Mtakatifu Fransisko wa Asizi kila tunapoonyeshwa na kukumbushwa maisha yake tunajua kwamba alikuwa na ishara hizo katika mwili wake ambazo tunaziita stigmata. Na mara nyingi hatutafakari ya kutosha kutokana na paji hilo la stigmata ambazo Mwenyezi amezitoa kwetu sisi kwa kupitia watakatifu kama Fransisko wa Asizi na mwanaye kwa miaka kadhaa baadaye Padre Pio. Mwenyezi Mungu alitaka kutuambia kitu gani? Nini lengo lake Mwenyezi kutoa paji hilo la stigmata kwa watakatifu kama hao? Tutakumbuka kwamba katika Injili ya Yohane tunaelezwa Kristo baada ya kufufuka katika wafu alijidhihirisha kwa mitume, ila mmoja wao hakuwepo, Tomaso. Na aliporudi kutoka katika shughuli zake au kutoka katika kukata mitaa kwake, wenzake wakamwambia, tumemwona Bwana. Akasema, mimi nisipogusa ishara za misumari kwenye miguu yake na mikono yake na kutia mkono wangu kwenye ubavu, kwenye jeraha ile la ubavuni kwake, sitasadiki kamwe. Kwa nini kwenye majeraha hayo matano yake Kristo, ambayo ndio majeraha makuu wanaopewa kwenye karama hiyo ya stigma? Wiki moja baadaye Bwana wetu Yesu Kristo alikuja tena kwa wafuasi wake na Tomaso akiwa pamoja nao. Baada ya kuwasalimu wengine, anamwambia Tomaso, lete mkono wako, weka kwenye ubavu wangu, ona ishara, weka kidole chako kwenye ishara ya misumari mikononi mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aamini. Na baada ya kwamba yametokea hayo, Tomaso anasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Kitu gani kilimfanya Tomaso afumbuliwe ukweli huu?
Kutokana na majeraha yake. Kwa Tomaso, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa amekufa, na ishara za kufa ni hayo majeraha, hizo stigma, na asipoziona hizo, manake huyo mnayeongelea atakuwa ni mwingine. Lakini ninayejua ni huyu aliyeteseka na akaacha ishara hizi, na alipogusa wote tunastaajabia, anaongea juu ya Bwana wangu na Mungu wangu. Hakumgusa Mungu katika ubavu wa Kristo wala kwenye mikono yake. Sasa kitu gani kilimpelekea aweze kumtambua Mungu ndani ya haya majeraha yake Bwana wetu Yesu Kristo? Kanisa linasherehekea na kuamini kwamba kutokana na majeraha hayo kanisa limezaliwa na kanisa limesambaa ulimwenguni kote. Maana yake Kristo ambaye anabeba ishara zote za mtu aliyekufa lakini yuko hai, yule Kristo anayebeba ishara za kifo, tena kifo cha hakika kabisa, anatembea yu hai. Na kwa hiyo lazima tutambue nguvu ya Mungu, nguvu ya pekee ya Mungu katika majeraha, katika tukio hili. Majeraha yake Bwana wetu Yesu Kristo yalimfanya Mtume Toma aweze kuona mtu aliyetoka kwenye kufa, tena kufa kwa uhakika, yu hai, na ni Mungu peke yake anaweza kufanya kitu cha namna hiyo. Ndio maana akapiga kelele, Bwana wangu na Mungu wangu. Ni wewe tu unaweza kufanya hivyo. Zawadi hiyo ya madonda au majeraha yake Kristo ndiyo kanisa lilipokea kama zawadi ya Mwenyezi Mungu kupitia Mtakatifu Fransisko na wengine ambao wanakuwa na majeraha. Tukimchukua Fransisko, baba yake alitaka awe ni mtu maarufu